I take responsibility for the decision. Now some say we should have started mass evacuation sooner. And couldn't this have been done in a more orderly manner? I respectfully disagree. Imagine if we'd begun evacuations in June or July, bringing in thousands of American troops and evacuating more than 120,000 people in the middle of a civil war. There still would have been a rush to the airport, a breakdown in confidence and control of the government, and it still would have been very difficult and dangerous mission.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema hatua ya kuondoa Wamarekani, Waafghani na marafiki zake zaidi ya 120,000 kutoka Afghanistan ni mafanikio makubwa. Hatua hiyo imefikisha kikomo vita vya miaka 20 katika nchi hiyo ya Asia ya Kati. Biden ameyasema haya ingawa zaidi ya Wamarekani 100 na maelfu wengine wameachwa nchini Afghanistan. Saa 24 baada ya ndege ya mwisho kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Kabul, Biden alilihutubia taifa. Biden amekabiliwa na maswali magumu kuhusiana na jinsi Marekani ilivyojiondoa Afghanistan, ambapo mchakato huo umekumbwa na sintofahamu, ikiwemo mlipuaji wa kujitoa mhanga kufanya shambulizi wiki iliyopita ambapo wanajeshi 13 pamoja na raia 169 wa Afghanistan waliaga dunia.
We face threats from Al-Shabaab in Somalia, Al-Qaeda affiliates in Syria and the Arabian Peninsula, and ISIS attempting to create a caliphate in Syria and Iraq and establishing affiliates across Africa and Asia. The fundamental obligation of a president, in my opinion, is to defend and protect America, not against threats of 2001, but against the threats of 2021 and tomorrow. That is the guiding principle behind my decisions about Afghanistan.
Haya yanajiri huku kundi la Taliban sasa likisema nchi ya Afghanistan ni huru baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani usiku wa kuamkia siku ya Jumanne baada ya kuwa nchini humo kwa miaka 20. Wapiganaji wa Taliban walipofika katika uwanja wa ndege wa Kabul walifyatua risasi hewani kusherehekea kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani. Baada ya ndege ya mwisho iliyobeba wanajeshi wa Marekani kuondoka, wapiganaji hao walionekana wakidhibiti uwanja huo wa ndege kwa furaha. Akizungumza katika uwanja huo wa ndege, msemaji wa Taliban amesema Marekani imeshindwa na kuwapongeza wapiganaji wa kundi hilo kwa kuleta kile anasema ni uhuru, huku akiwa na ujumbe huu baada ya vikosi vya kigeni kuondoka. Mapema Jenerali Frank McKenzie, kamanda mkuu wa jeshi la Marekani katika eneo hilo, alitangaza kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan dakika chache kabla ya saa 6 usiku saa za Afghanistan. Hatua hii imekuja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutangaza Agosti tarehe 31 kwamba siku ya kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan baada ya kuwa nchini humo kwa miaka 20. Kabla ya kuondoka, wanajeshi wa Marekani na washirika wake walifanikiwa kuondoa nchini humo watu 123,000 wakiwemo raia wa kigeni na wale wa Afghanistan. Haya yanajiri huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akitahadharisha kwamba Afghanistan inakaribia kutumbukia katika janga la binadamu. Antonio Guterres, sambamba na kuashiria kushtadi mgogoro wa kibinadamu na kiuchumi na kusambaratika sekta ya utoaji huduma nchini Afghanistan, amesema hali inavyoonekana ni kuwa nchi hiyo inaelekea kukumbwa na maafa ya kibinadamu. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba hivi sasa nusu ya wananchi wa Afghanistan wanahitaji misaada ya binadamu ili waweze kuendelea kuishi. Jumapili tarehe 15 mwezi uliopita wa Agosti, serikali ya Rais Mohammad Ashraf Ghani ilisambaratika na kiongozi huyo kuikimbia nchi baada ya Taliban kuingia Kabul, mji mkuu wa Afghanistan. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.